Kuna ambayo ya Joshua Promise. Yeah, ilikuwa kama maeneo hapo chini kiziwani hapo. Yeah. Saa jamaa tumepigwa na njaa mpaka saa 10, tukamwambia sasa sisi kwa kuwa tupo maeneo ya Bedena ni nyumbani sisi wote. Kwa hiyo hela ya kula shika kwanza wewe, afu sisi tukimaliza kushuti utatupatia, tutaenda tutajua sehemu ya kula, kama kila mtu ataenda zake nyumbani, hiyo hela anachimbia mfukoni fresh. Basi tumeshuti tumeshuti tumemaliza, jamaa katupatia hela yetu ya malipo. Tukamwambia hela yenu ya kula nitatumia M-Pesa, msijali, na namba yangu hii hapa chukueni. Poa, tumefika nyumbani, subiriaga hela, subiriaga hela. Bro, zilikujaga sasa, maana unampigia hapo okay, anakata.
Tunapozungumza na Van Tolo ni mtu wa aina gani hasa?
Ah, Van Tolo mimi na vitu vingi sana. Yaani mimi mwenyewe sijuagi nipo sehemu gani. Ya, maana mimi kila kinachokuja mbele yangu nafanya hivyo hivyo. Ya, leo kunaweza kukaja tenda fulani. Nikiwa naiweza napiga, labda tu tenda za kujenga ndo sijawahi kufanya. Lakini tenda zozote zile ambazo naona naziweza. Yaani iwe ni yani kwenye masuala ya photo nipo, sehemu ya muziki kule tunaitwa, na sasa hivi sasa tushakuwa hadi kiwango cha juu ambacho msanii akihitaji ngoma yake iwe hiti, lazima na sisi atuite. Kwa sehemu ya photo, sijui sehemu ya designer wanahitaji labda tutengenezee hiki kionekane kwenye muziki, labda kiti cha ufalme, labda kofia ya mfalme, hivi vyote ni vitu wananiletea mimi, nikiona naviweza napiga.
Ni mafanikio yapi ambayo umeshapata kupitia kazi yako ambayo unaifanya kwa sasa hivi?
Mafanikio yapo. Ya, kwa sababu sasa hivi bro tunavaa tunapendeza kwa sababu ya photo. Maana utapiga photo ikiwa kali, msanii atasema hii idea nahitaji unisaidie ionekane kwenye muziki, tunafanyeje? Ya, tunamwambia idea blaza nunua, maana sio wenyewe tu hatukupiga eti tumepiga na macho. Nunua idea. Na mara nyingi idea watu tunaziuza na bei inakuwa ni 50,000. Ya, wasanii wote wanaijua. Kwa sasa hivi tunavaa tunapendeza kwa sababu ya photo, tunamaliza shida zetu ndogo ndogo kwa sababu ya picha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kishaanza kutupa maisha, japo ni vitu tu ambavyo ni vya kufurahisha mwili ama kufurahisha nani maisha.
Ushawahi kuwaza siku moja kuachana na masuala ya kuonekana kwenye music ama kwenye video ya mtu wowote?
Ya, hivyo naweza nikawaza hivyo cause ni vitu ambavyo vinakuwaga vipo. Unajua mtu unaweza ukafanya kazi ikafika sehemu ukastaafu. Unaweza ukafanya kitu yani kwa hiyo vitu unakutaga ni vingi, mtu anakujaga tu anasema ah, ndio hii kazi nishaifanya sana. Ila kwa sababu kuna kingine nimepata huku cha maisha yangu sasa labda hii niachane nayo. Kwa hiyo mambo yanakuwaga hivyo.
Labda ni jambo lipi ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha yako kupitia kazi hii ya udesigner, ya kuonekana kwenye music na mambo mengine mengine?
Ah, mambo yapogo mengi bro, maana kwenye shooting huko kuna kuwaga changamoto nyingi, kuna kuwaga mambo ya furaha, kuna kuwaga kiufupi kuna kila kitu kule. Kwa hiyo unajikuta leo unaweza ukakuta kuna furaha ambayo hauwezi ukaisahau. Labda kuna changamoto, labda unasema ah, huyu jamaa hii siku alitukosea sana, labda sijui ametushindisha njaa. Kwa hiyo mambo yapogo mengi sana ambayo mtu hawezi kuyasahau.
Labda ni video gani ambayo umewahi kushiriki na ukaja kujuta kwa nini ulishiriki video hiyo?
Ah, naweza nikasema hiyo video nahisi zipo na sio moja, lakini kuna ambayo ya Joshua Promise. Yeah, ilikuwa kama maeneo hapo chini kiziwani hapo. Yeah. Saa jamaa tumepigwa na njaa mpaka saa 10, tukamwambia sasa sisi kwa kuwa tupo maeneo ya Bedena ni nyumbani sisi wote. Kwa hiyo hela ya kula shika kwanza wewe, afu sisi tukimaliza kushuti utatupatia, tutaenda tutajua sehemu ya kula, kama kila mtu ataenda zake nyumbani, hiyo hela anachimbia mfukoni fresh. Basi tumeshuti tumeshuti tumemaliza, jamaa katupatia hela yetu ya malipo. Tukamwambia hela yenu ya kula nitatumia M-Pesa, msijali, na namba yangu hii hapa chukueni. Poa, tumefika nyumbani, subiriaga hela, subiriaga hela. Bro, zilikujaga sasa, maana unampigia hapo okay, anakata. Huu naongea na nani? Eh bro, naongea na wale madogo ambao ulipiga nao kazi hapo kiziwani. Anakata simu. Ah, nikasema au blaza, anatuchukulia poa huyu. Watu tunamzidi umaarufu, lakini yeye akituona mbele yake labda anafikiri si ni machoko. Nasikia hata Gatuso kule analia, najua mnafahamu. Gatuso mwenyewe anamjua analia. Sasa jamaa ametoka Marekani kule kwa wema. Sasa natakiwa kwa kipindi kidogo utakachoishi huku uje uishi na watu vizuri. Usitake kufanya mambo makubwa ambayo yanazidi hela ambayo unayo wewe. Kwa hiyo njoo hapa fika, Ishi na watu wote vizuri, cheka nao. Utoke hapa uende kule kwa amani. Bro, utaenda kule utasababisha ndege inaenda inaanguka, unaponza watu 1000 kwa sababu ya makosa yako uliyofanya huku kambini. Na watu wa kambini unawajua ni watu wabaya sana.
Yeah, right.
Yes.
Jamaa anatoa promotion nyingi. Tuliona hapa juzi juzi Wasafi aliweza kufanya kipindi na Mido Simba akaweza kumposti, kumbe anafanya hayo yote huku ambao amefanya naye kazi anashindwa kuwalipa. Wewe unamwambia nini hivi ambavyo anavyokutazama kwanza?
Bro, mimi sitaki kumharibia jina wala sitaki yani asinielewe vibaya. Lakini yeye ana uhakika anafanya nyimbo za gospel. Nyimbo ambazo yani nyimbo za Mungu. Kwa nyimbo anazoziimba na kazi anayoifanya ni tofauti sana. Yes, yeye ndo abadilike kwa sababu hauwezi ukawa unafanya mambo kazi ya Mungu. Bro, kuna muziki haujatoka mpaka leo. Tulishutia hapo hapo Kiziwani siku hiyo. Alitumia watoto fulani hivi maalbino. Nashindwa kuelewa kama atakuwa alimlipa ule maza kwa sababu nahisi ule maza alikuwa amemwambia hivi mtoto mmoja itabidi ni watoto wawili utanipatia sijui 10,000 kwanza ya mafuta, malipo wanajuana wenyewe. Sasa mimi sijui kama alimlipa. Tunashangaa kila tukikutana na ule maza. Vipi ule msanii mbona hajanipa hela yangu? Tunasema vipi mama hajakupa? Eti yeye hajanipa, aliniambia sijui atanitumia. Basi sasa mimi nashindwa kuelewa kama alimpa kama hajampa, lakini kweli kuchezesha maza ambaye umemtoa nyumbani, umemtoa kwake, amekuja amekusaidia kazi yako, afu kazi kweli ni kazi nzuri, kazi ya Mungu. Afu huku tena unaacha umemfanyia makosa. Bro, utakuja ulaaniwe na kazi yako isiende. Maana hakuna kitu kizuri msanii akitoa nyimbo ikaenda kama ambavyo hategemei. Kama anapigaga K10 anashangaa amepiga K20, kama anapiga K100 anashangaa amepiga K1000 na vitu. Kwa hakunaga kitu kizuri kama hicho, lakini akiendelea hivyo atapotea.
Jamaa kumbe
Nalia bro, na sio yeye mwenyewe. Ya mpaka madensa. Madensa ambao siku yetu tulikuwa nao waenda kule wakamaliza. Tunashangaa na watu tukikutana nao eti na sisi hakutumaliziaga hela yetu. Sasa ukisikia kitu kama hicho wakifungia macho.
Inabidi mkiachie kwenye mtandao wa kijamii.
Yeah, juzi tena tumeenda tumeshuti ngoma hii ya yeye na Nyago. Mimi nimeenda kule akaniambia leo kuna kazi njooni, andaeni nini? Nguo fulani za hiyo picha yako ambayo ulipiga zilipendwa. Nikasema poa. Nikapanga vijana wangu twendeni. Nilipofika tu pale, maana nilijua jamaa kama alikuwa Malawi, kama alikuwa wapi. Maana alikuja huko kambini akaenda sijui ni Malawi, sijui ni wapi, akarudi tena huko kufanya ile ngoma. Nimeenda nimemfika pale nimemkuta kwa spy. Nikasema huyu jamaa tena. Yaani ningejua mapema kama ni yeye nisingekuja. Ila kwa kuwa nishafika. Kurudia nyuma tena ni kipengele. Poa. Nikamsalimia pale tu, hakuna shida yoyote, fresh tukaishi. Tumepiga ngoma, tumepiga ngoma. Ngoma tumeipiga afu mvua ikanyesha. Tumetoka kwa spy usiku, kwanza mvua imepiga, boda tayari hazipo maana ishakuwa kama ni saa 3 za usiku. Afu boda hata moja haipo tena barabarani. So utoke kwa spy mpaka Bede kwa mguu. Sio kwamba unakosa hela, bali boda hazipo na nini haipo. Sasa Hela unazo.
hela unazo.
Tena shida tena na hela tena hivyo tayari ameshatukimbia. Spy anatuambia oya nimepewa hii hapa ndo ya kwenu. Brother vipi tena mbona huyu jamaa amezingua tena? Eti jamaa ameenda zake hivi amenipatia hii hapa. Brother amezingua tena. Ya, amezingua tena kosa. Hata kama mtu ulikuwa unamkingia nani, ulikuwa unamkingia labda ubao unamwambia siwezi nikasema haya mambo. Lakini nibidi sasa niseme.
Right. Au sio? Neno moja kwa wapenzi watazamaji ambao wanatazama kwa sasa hivi kupitia Varado Online TV.
Da, sina cha kuambia kweli, bali ya wazidi tu kuangalia Varado Online TV, labda inawaletea mambo mazuri ambayo walikuwa hawatarajii. Ya, na kama leo imewaletea taarifa nzuri kama hii, wafahamu kuwa mimi nilikuwa sina matatizo yoyote hicho kipindi cha nyuma.
Au sio? Bana, mimi naitwa Mr. Baro, nilikuwa na Van Tolo, moja ya waigizaji, moja ya photo stylish ambao wanatikisa sana kambi ya Nyarugusu hivi sasa. Bana, hii hapa ni Varado Online TV. See you another day.